فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نعم، واصل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في كتاب التوحيد الذي هو حق الله على العبيد: باب ما جاء في حماية المصطفى صلى الله عليه وسلم جناب التوحيد وسده كل طريق يوصل إلى الشرك. وقول الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. الآية.
يقول الإمام محمد عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتاب التوحيد: باب ما جاء في حماية المصطفى صلى الله عليه وسلم جناب التوحيد وسده كل طريق يوصل إلى الشرك. هم لانغو أتاج الإمام محمد رحمه الله namna gani na mbinu gani alizotumia mtume wetu alayhi salatu wassalam kulinda tauhid. Tauhidi yatakikana mambo mawili au mambo matatu. Alwajib alaina nahwa at-tauhid, tijaha at-tauhid. Ma alwajib alaina tijaha at-tauhid? Thalathatu umur. Jambo la wajibu kwetu sisi juu ya tauhid mambo matatu. Awalan, taallumuhu, kuisoma. Kwanza uisome tauhid na uifahamu. Thaniyan, ad-da'watu ilayhi, uilinganie. Baada ya kuisoma kuifahamu tauhid, sasa uilinganie kulingana na ilmu yako ulionayo. Kila mmoja kwa kiwango chake cha ilmu. Al-amru thalith, himayatuhu, kuikinga na kuilinda ile tauhid an a'dai, dhidi ya maadui wake, dhidi ya maadui wake. Wa a'da'u tauhid naw'an, maadui wa tauhid pia wawili. Maadui wa tauhid watu aina mbili. Alladhina yantasibuna ila alilm, wale ambao kwamba wanasema wamesoma alafu wanafanya kinyume na ile ilmu inavyowatuma. Hao ni ada bila shaka litauhid, wanakwenda mbio kulingania kinyume na tauhid, wanakwenda mbio kuvunja misingi ya tauhid. Hiyo ndio dawa yao. Hawa ni maadui bila shaka, yani alladhina yantasibun min alilm. والنوع الثاني من أعداء التوحيد العوام، السفهاء من العوام، سفهاء الناس من العامة. Atakuja mtu atawachochea, atafanya kufanya wazi, watahami shirk na wavunje tauhid, lianahum juhal sufaha, ma indahum ilm. Sasa huyu bwana atawatukua watie maneno wajaze, awatumie wale awam wawe maadui sasa ya da'wa tauhid. وهذا حاصل لا محالة، واضح. هذه الترجمة من أهم التراجم Kuzifahamu na kuielewa. Kwa hivyo tauhidi haihitaji tu uisome na uilinganie basi, alafu wakati kuingia vita kuilinda huwezi. La, lazima maaraka ikisimama ungie vita sasa uichunge tauhid. Lazim an tahmi at-tauhid. Na hivi ndio alivyofanya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Alijua, alichukua tauhid, akailingania tauhid, thumma baada dhalik hakukaa akafunga mikono watu wanaoichafua tauhid akawaacha, akailinda tauhid isiguswe na haya mikono ya aada. Wazi? طيب. الأمر الثاني من الترجمة أسمى وسدد كل طريق يوصل إلى الشرك. التوحيد أو حماية التوحيد، حماية التوحيد له طريقان. Kuihami na kuilinda na kuichunga tauhid iko aina mbili. Kuna njia mbili za kuhifadhi tauhid na kuilinda. Kuna njia mbili za kuilinda tauhid. الطريق الأول حماية التوحيد بالسلاح. Na zote mbili mtume alifanya. Zote mbili alifanya. Mahali pataka upanga alitumia upanga. Himayatu التوحيد بالسلاح. Lidhalik watu wakakenda iddat ghazawat, vita kadhaa alipigana mtume alayhi salam ala sabili nusrati at-tauhid wa himayati, ili isichafuliwe tauhid na aada. Na akenda vita yakamsibu iliyomsibu yoma Uhud, yote hawa lakini ala sabili himayati janabi at-tauhid. Wazi? Kwa hivyo tauhid yataka kulindwa kwa silaha pia. Ikisimama sasa tayari kuhamiwa kwa silaha, waweko watu sawa sawa fursan. Mahal jubana kisimama sasa silaha kila mmoja kimbia ifungia mlango, la, hadha ma yasluh, hadha ma yasluh. ينبغي أن يكون المؤمن شجاعا. لذلك من حسن خلق المؤمن الشجاعة، من حسن خلق المؤمن أن يكون شجاعا. Na hii katika sifa za mtume wetu alayhi wasallam. Katika shamail an-nabi sallam fihi ahadith tadhkuru shaja'atahu alayhi wasallam. Nataja shajaa ya mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ukweli ikisimama kwamba itumike silaha kukinga tauhid, tutatumia. Bora ukweli usimame, ndio maana yake. الطريقة الثانية يا kuhifadhi tauhid, الطريقة الثانية ya kuhifadhi tauhid wa huwa ahammuha wa aulaha حماية التوحيد بالحجة والبيان. حماية التوحيد بالحجة والبيان. Hii tauhid yataka pia kuhamiwa kwa ilmu. Mpaka jamaa tusome, tuwe na silaha ya dalili. Usome, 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 ukusanye adilla, ukusanye hadithi, ukusanye ayat. Hizi ni silaha za adui ambaye kwamba ni mubtadi alladhi yabuthu shubha. Yoyote akija kuleta shubha, unatoa silaha yako ya hujja unampiga nayo. Yoyote akileta shubha atakukoroga watu, atakuchafua watu, unatoka na silaha ya ilmu unampiga nayo. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Quran سمى جهاد المنافقين بالعلم جهادا كبيرا، فقال كما في الفرقان وجاهدهم به جهادا كبيرا. هذا في المنافقين، هذا ما هو جهاد بالسلاح، هذا جهاد بالعلم والحجة والبيان. جاهدهم به بالعلم، فسمى جهاد العلم جهادا كبيرا، ambao kwamba wasfu hii hakuisifu jihadi ya silaha. Wazi غير واضح. Na jihadi kwa ilmu ni ngumu sana kuliko jihadi kwa silaha. Mumeelewa hiyo? Kupigana jihadi bil ilm ndio mzito kuliko kupigana jihad bil silah. كيف ذلك؟ Nani anajua?
لماذا؟ Kwa nini? Kwa nini Ibn Qayyim rahimahullah يقول هذا كلام Ibn Qayyim. لماذا؟ ها حاج ايش تقول؟ ها نعم بارك الله فيك. السلاح كل أحد يحسنه. Kila mmoja ambaye chukua upanga kwa tayari atachukua upanga ataingia uwanjani. Kila mtu ajua. Kila mtu ajua kuchagua bunduki. Nani anajua? Mkimlekeza kimwambia fanya hivi atafanya tu. Amma al-ilm la yuhsinuhu kull ahad. Ma yuhsinuhu kull ahad. Al-ilm al-khawas alladhina tafaddala Allah anhum wa manna Allah alayhim bil-ilm. Kwa hivyo ndio Ibn Qayyim akasema hadha jihadul khassa wasilah jihadul aam. Hata mtu hajasoma za kutoka silaha kaingia. فدل على أن الجهاد بالعلم أفضل من الجهاد بالسلاح. واضح غير واضح؟ أنا كان يقارن، كان يذكر فضيلة الجهاد بالعلم في الزاد وفي طريق الهجرتين وفي غيره من كتبه رحمه الله رحمة واسعة. وذكر كسمة حجة يندو سبب، قال لأن جهاد العلم جهاد الخواص، ما كل أحد يحسن العلم. Ni wale waliofahamu tu ilmu ndio wanaweza kupigana vita hivi, sio kila mtu. Ama silaha kullu ahad, hata mtoto ukimwambia tukua mawe ingia atachukua adi. Fahuna ikawa jihad ilm ndio bora. Kwa hivyo tauhidi yataka mujahidina ina mbili kuichunga, yataka mujahidina wa silaha pia tuwataka, hatutaki waoga, tutaka na mujahidina bil ilm wal hujja wal bayan kuradi shubha za ahli bid'ah. Alaysa kadhalik? Hivi ndivyo mtume aliizingira tauhid akaiwekea boma akaihifadhi. Kwa hivyo upande wa silaha mpaka tuweko, na huko alhamdulillah tuko. Lakini huu upande huu ndo tuna udhaifu jamaa, upande wa silaha ya elimu. Kila mtu atakusoma, kila mtu asema sina time, kila mtu ana time ya kusoma. Nani atapigana vita hivi sasa? Ni nani atapiga? Manake upande huu pia tunahitajia watu sawa sawa walioshika ilmu sawa sawa kupiga vita shubha zisipoteze watu. Leo hii wangapi katika Waislamu leo hii wanafanya ibada za shirk, wao wanaitakidi ni ibada sahihi? Wengi sana. Ni nani aliyowatia kule? Hawa ada, hawa maadui. Lakini lau utatoka wewe na silaha ya dalili ukawapiga nayo, ukawafahamisha watu wakaelewa, watarudi kwenye haki. Kwa hivyo tunahitajia zaidi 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 wale mujahidina wa elimu kuliko mujahidina wa silaha. Zama, hususan zama hizi. Zama hizi wallahi nahnu bihaja masa min almujahidin bil ilm akthar min almujahidin bisilah. Wazi? Kwa hivyo mtume wetu alayhi salam haya ndo mafunzo yake. Tauhidi yataka watu wajitolee kuihami na kuichunga isichafuliwe na mushrikun, isichafuliwe na ahli bid'ah, kukoroga watu, usafishe mafhumu, uambie watu hadha shirk, hadha bid'a, hadha sunna, hadha wa hakadha. Lazima kuweko upande huu na upande huu. Wazi? Ndio jahazi itakwenda sawa sawa. Lakini tukiwa upande mmoja tu wa silaha, upande wa elimu hatuko, basi mpaka ile silaha hatutaitumia vizuri kama hatuna elimu. Alis kadhalik? Ilmu yahitajiwa mpaka na mwenye silaha. Si ndio hivyo? Kwa sababu ile silaha haukuambiwa mpige kila mtu. Mtume sallallahu alayhi amesema la taqtulu walidan wala shaykhan wala mraa wala wala. Kwa hivyo ile silaha pia ukiitukua kama hauna ilmu utaharibu. Kwa hivyo ilmu ndio sharaf kwenye jihad. Wazi غير واضح? Kwa sababu ukiwa hujui umpige nani umwache nani, huna elimu. Alis kadhalik? Idhan utafanya jihad alafu parage muharram ndani ya ile jihad yako. Limadha? Lianna ma indaka ilm. Kwa hivyo ilmu ni bora katika hii masala, kwa sababu huku yahitajika na huku yahitajika. Wazi غير واضح? طيب. ثم استدل بالآية، استدل بهذه الآية. هذه الآية يدل على حرص النبي عليه الصلاة والسلام على التوحيد وشدة نهيه عن الشرك حماية للتوحيد. Kwa nini anakataza shirki na anakataza wasila za shirki? Mtume صلى الله عليه وسلم anakataza shirki, amekataza na wasila za shirki zote amezikataza. Limadha? Himayatan lijanab at-tauhid. Kwa sababu atakuhifadhi Hurma ya tauhid isivunjwe. Aljanab huwa juz'un min ash-shay', ni sehemu ya kitu inaitwa janab. Janabu at-tauhid yani juz'un wa ba'd at-tauhid au shay'un min at-tauhid. واضح؟ طيب، يعني توحيد. استدل بهذه الآية، يقول الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم, amewaijia nyinyi mtumi anayetoka miongoni mwenu. Min anfusikum. Ma maana min anfusikum? قولان للمفسرين. القول الأول من أنفسكم يعني من العرب، المراد بالأنفس يعني العرب قريش، هذا التفسير الأول. والتفسير الثاني وهو أعم من الأول، قالوا المراد بالنفس الأمة، الأمة كلها هو المراد، هي المراد بالنفس. Kwa hivyo maana yake itakuwa nini? Miongoni mwenu, umma mzee, yani miongoni mmoja katika nyinyi, sio Arab, mmoja katika nyinyi. Yani kauli ya pili qul a'am, almurad bin nafs a'am min an takuna qabila. Kwa hivyo miongoni mwenu mmoja wenu alikuwa mtume. Wajaa fi qiraa laqad ja'akum rasulun min anfasikum, min anfasikum yani min ashrafikum, amechaguliwa mtu mtukufu zaidi katika nyinyi ndio akapewa utume, yani min anfasikum. Hadhi qiraa sab'iyya sahiha. Kwa hivyo mmoja wetu miongoni mwetu katika binadamu Allah amemchagua kama mtume. Hiyo wasfu yake ya kwanza. Kwa hivyo si malaika, si malaika. Azizun alayhi ma anittum, azizun alayhi yani yu'limuhu, ya'izzu alayhi, yu'limuhu, yamtia uchungu yeye mtume wetu. Ma anittum, akiwaona nyinyi mmeshikwa na mambo mazito, mmepatwa na tabu, umma wake ukipatwa na tabu, ukipatwa na uzito, yeye hana raha, anaumwa, anasikia uchungu. Kwa nini umma wake unapata uzito? Allah akbar. Hii ni sifa yake mtume anavyotuhurumia sisi alayhi salam. Azizun alayhi yani yulimuhu wa yashqu alayhi, anahisi uchungu na uzito. Ma anittum yani ma yashqukum, mambo ambayo yawalemea yawapa uzito nyinyi, yeye haoni raha, haoni raha, bali anasikia uchungu. Harisun alaykum yuhibbu alkhair lakum, yani harisun alaykum yani yuhibbu alkhair lakum, anawapendelea nyinyi kila jambo la khairi, hataki mfikwe na shari. Bil mu'minina raufur rahim, ni mwingi wa huruma na rahma kwa waumini. Hizi ndio sifa za mtume. Awalan, ma wajhu الشاهد من الترجمة؟ ما وجهه؟ وجه الترجمة قوله والبسمة عزيز عليه ما عنتم، hapo yani yulimuhu ma yashqukum, inamtia uchungu yeye na hana raha akiona nyinyi mmefikwa na mambo mazito. Wa mimma yashuqqu al-umma ash-shirk qaliluhu wa kathiruhu. Mtume alayhi salatu hana raha akiona umma wake ameingia kwenye shirki, hana raha. Shirki kubwa, shirki ndogo, kwa sababu yuwajua natija ya shirki nini. Kwanza yaangusha amal salih zote, pili ukifa nayo utakuwa khalidan mukhalladan fi nari jahannam. Wafikiri atasikia raha akisikia umma wake kwa hali hiyo? Haizi sikia raha. Kwa hivyo alladhi yashqu alayhi wa yu'nituhu sallallahu alayhi wasallam an yara ummatahu fi an-nar bishirk. Kwa hivyo yadkhul katika ma yashquna amru shirk, yamchoma sana alayhi salatu wasalam akituona sisi tumeacha da'wa yake tumshirikisha Allah. Hiyo kitu inamuuma sana alayhi salatu wasalam, hakuwa anasikia raha.
Kwa sababu shirki ndio hakuna msiba mkubwa kwa binadamu kama msiba wa shirki. Wallahi hakuna msiba mkubwa kwa mwanadamu kama msiba wa kumshirikisha Allah. Huu ni msiba mkubwa, maana hauna badali. Ni mtu ashauza dini wa khalas. Wal billah. Na ndio maana mtume hana raha kwa hilo. Kwa hiyo ndio wajhu shahid kwenye tarjama. Bil mu'minina raufur rahim, kwa wale waliomuamini yeye ni mwingi mwenye kuwahurumia na kuwachukulia upole. Hizi ndizo sifa zake yeye Mtume sallam alivyomsifu Allah kwenye kitabu chake kuhusu sisi umma wake, anavyotufikiria, anavyotupenda, anavyokwenda mbio kwa lake na chake kuukomboa umma wake na moto, mpaka amepewa shafaa, da'wa mustajaba, sema inaiweka nawekea umma wangu kesho akhera. Hamu yake ni ummati ummati ummati. Hii ndio ilikuwa hamu yake alayhi sasa. Lakini hawa wenye kufikiriwa ndio habari hawana, takhabari hawana na habari, hawamtaki mtume mwenyewe, hawataki sunna yake. Akiambiwa sunna bwana mtume, nyinyi mmezidi nyi bwana, mmezidi bwana, kila kitu bidaa, kila kitu bidaa. Mashaallah, hawa ndio wapenzi wa mtume, mjue ndio hao tulionao. La haula wala quwwata illa billah. Lakini angalia yeye alivyotufanyia sisi wafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutukhini, ametufanyia wafa. Akatufanyia kila la maslaha ya umma wake upate, akatufanyia. Hiyo ndio khuluq ya wafa. Ametutekelezea haki zetu zote akatupa. Sisi ndio madhalimu, tumdhulumu yeye haki zake kabisa. Hatutaki kumsoma jina lake, pia hatumjui, hatujui sira yake, hatujui chochote, tuko tu. Lakini amwiwa ahwali zote za mtazaji mpira ziwa, alitoka hapa kahama hapa kahama hapa, jazi yake rangi fulani, jazi yake namba 10, namba yao, kila shay kubi tafsil, amenunuliwa kwa shilingi fulani, anatezea wapi, kila shay. Na huyo mtezaji mke wake, watoto wake, kwake, kila shay. Wallahi hadhi fadhiha, aib, wallahi aib. Upate waislamu عندهم تفاصيل هذا له، لكن ما يعرفون أحوال النبي صلى الله عليه وسلم ولا معيشته ولا شيء. Tumemdhulumu haki yake, hakuna maneno, lakini kesho ndo kulipana. Hatutaki kusoma hadithi zake, na tukiambiwa hii hadithi yake hatutaki kuifuata. Na sasa utangaza sisi na mtume na mtume na sisi, sisi na mtume na mtume na sisi kwenye mazafa, kila ina zafa utasikia sisi na mtume na mtume na sisi. Mashaallah. Kwa hivyo wao kuwa na mtume ni kule kumkhalifu, ndio kuwa na wao. Nasallallahu alafia. Undhuru, angalia kazi ya shetani alivyowalewesha hawa, hawafahamu tena kitu. Wakawa mabarabarani payuka huko kipayuka huko. Ma indahum shay wal iyadha billah. Sababu nini? Sababu wamewata wafaa kwa Mtume Muhammad sasa, hawataki kutekeleza hukuku zake alayhi salatu wasalam. Na hapo ndipo mtume alikuwa anataka sisi tusifike, na ndio tuko. Sasa mtume ambaye kwamba hali yake ni hii na sifa zake ni hii, vipi itaingilika akilini leo Muislamu anaijua kwamba mtume wake anamfikiria hivi, alafu aambiwe hadithi yake aikhalifu? Kila mmoja ajipi, wataka kujipima, wewe jipime pindi unaposomewa hadithi ya mtume, jipime moyo wako waitaka ile hadithi ama huitaki. Ukiona moyo wako umeikubali ile hadithi na umeifuata, alhamdulillah, shukuru. Lakini ukisikia moyo kwamba anajua ndio hadithi iko, lakini bwana jua huyu ni munafiq, indahu nifaq fil qalb. Wallahi hadhi alamatu nifaq. Aambiwa qala rasul, acheni bwana, niacheni bwana, mimi nitafanya. Hadha munafiq ma'lum an-nifaq, yani ma yurid amru Allah la amru rasul alayhi salat wassalam. Wazi? نعم, hiyo ndo maana ana wajhu tarjama kwenye aya. Naam. Naam, hadith.
قال رحمه الله: عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا بيوتكم قبورا ولا تجعلوا قبري عيدا، وصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم. رواه أبو داود بإسناد حسن ورواته ثقات.
نعم، هذا الحديث حديث حسن. هذا الحديث حديث حسن. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، amesema Mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم: La taj'alu buyutakum qubura. La taj'alu buyutakum qubura, musiyafanye majumba yenu ni kama makaburi. Musiyafanye majumba yenu, hii ndo taabir yani, musiyafanye majumba yenu ni makaburi, yani mubalagha fi tashbih, mubalagha fi tashbih mpaka ikafitwa adatu tashbih, ikafichwa kaf tashbih imefichwa, hakuna. Yani hii nyumba sasa ndiyo kaburi, yani yafanana na kaburi katika kila kitu, mpaka ile nyumba kaitwa kaburi tu vile inavyofanana na ile kaburi. Hii kibalagha huitwa tashbihun baligh عند علماء البلاغة في علم المعاني، يسمى تشبيه بليغ، وهو التشبيه الذي حذفت أداة التشبيه. كاف التشبيه ما فيش، وفي التشبيه إذا حذفت أداته يسمى تشبيه بليغ، يعني مبالغة في وجه الشبه. Yani ile nyumba inavyofanana na kaburi imefanana katika sifa zake karibu zote, mpaka ile nyumba ni kaburi, akaita kaburi tu. Ita tashbihun bali, yani mubalagha fi tashbih. Na nyumba ukitaka kuijua nyumba ni kaburi, itazame kaburi yenyewe. Riska dhahiri ndio utajua. Utajua itazame kaburi yenyewe. Kaburi ina dhikri, ina kusoma Qur'ani ndani, ina adhkari, ina sala. Hiyo ndio nyumba. Nyumba ambayo ni kaburi ni hiyo. Ni nyumba ambayo kwamba hakuswaliwi ndani, hakusomi Qur'ani, hatajwi Allah ndani hiyo nyumba. Hadha qabr, ma huwa bait. Hata na iwe hungara kama kasri, lakini shar'an huitwa kaburi. Na mwingine kwenye kibanda cha makuti, lakini sawamun qawamun bil-layl yaqra al-Qur'an wa yadhkuru Allah wa yusalli fi al-layl wa fi an-nahar. Ile kisharia ndiyo nyumba. Ile kisharia ndiyo nyumba. Lilmaana, limaana albayt almawjud fi. Ile maana ya nyumba iko pale, na ile maana ya nyumba haiko huko kwenye kasri. Kwa hivyo kuna nyumba jengo, kuna na maana ya nyumba kuitwa nyumba. Ama mawili tofauti. Jengo laweza kuwa zuri hungara, lakini ile nyumba haina maana ya bait. Inda fi ile nyumba fihi alfisq walfujur walmunkarat والضلالات وكل شيء. Hii kisheria haitwi nyumba, haitwa kaburi. Tayeb, kaburi hili ina maana ile nyumba ikaishabeba sifa za kaburi. Kisheria yafaa iitwe kaburi ile nyumba, sio? Shar'an jina lake ni kaburi. Na kaburi haishi ndani ila maiti. Kwa hivyo natija yake ni kwamba na wale wanaoishi pale wote huitwa maiti. Mumeelewa hayo? Lazima tufahamiane. Kaburi halina, hakuna kaburi tupu ina maiti ndani. Kwa hiyo tukisha kuihukumu hii nyumba ni kaburi, ina maana wanaoishi ndani pia maiti, wamekufa. Hata kama hula, hunwa, utembea, uzungumza, mauta. Mauta fi hayatihim wa akharina bi batni al-ardi ahya'u. Kwa hivyo mtaani huu ukizunguka humu kujee makaburi na mfu wa maiti huishi. Ni masema maiti wale kule maziarani, si wale tu bwana. Tukizunguka na humu waye maiti kwenye majumba, hula tu na hunwa, wale wakule hawali. Ndio tofauti. Yani muradi wa mtume akusudia nini? Nyoyo zao zimekufa yani. Hata kama miili yao yatembea, nyoyo mauta alqalb. Na huku ndiko kufa kubaya kuliko wale wengine. Manake haina faida kuwa hai wewe na moyo wako mkufa. Shil faida? Ma tastafid shay. Kwa hivyo itakuwa ile neema ya uhai hufaidiki nayo yoyote. Unkwa maiti kama yule ambaye kwamba hafaidiki neema ya uhai kwenye ukaburi. Allah akbar. Hadha alhadith maw'idha adhima ikhwan. Kila mmoja ataangalia mwenyewe. Ataka nyumba yake iwe nyumba, haya, mwajua maana yake nini. La ataka nyumba yake iwe kaburi na yeye mwenyewe maiti, pia ajua atafanya nini. Wazi. Wala taj'alu qabri ida, na msilifanye kaburi langu ni Eid. Yani ni mahali pa kwa saa zote mwaenda. Ni mahali kwa saa zote mwaenda. Wal maana, maana yake nini? La tukhassisu waqtan li ziyarati, msikhusu wakati fulani kuja kunizuru mimi.
Sitaki, msinifanyie hivyo. Mtu ajiwekee kila wiki nitamzuru kabri ya mtume, kila mwezi nitazuru kabri ya mtume, kila mwaka nitazuru kabri ya mtume. Mtume ankataza, hataki kufanywa hivyo. La taj'alu qabri 'ida ay la tukhassisu waqtan li ziyarati. Siku yote tu imekuja taba nenda zuru. خلاص. Ma yahitaji uweke siku fulani. Kila usbu يوم الجمعة lazima nende kabri ya mtume, nende kabisa. La, hadha ma yajuz. Hadha haram. Mtume yeye mwenyewe ndo alokataza bwana, si mimi. Yeye mwenyewe ndiyo alokataza, hataki kuijiwa. Na ile hamu aliyokuwa nayo mtume aliyazungumza haya kabla yeye mwenyewe hajafa. Kabri yenyewe haijapatikanwa tayari ashakukanya kabla ya kabri kuweko. Ashakukanya kabla kaburi lake kuja, ashakukataza usije. Usije wala usinitengee wakati fulani nje kunizuru, sitaki, msinizuru. Msinizuru namna hiyo ya kunihusu wakati. Kabri langu likawa sasa ni Eid. Kila wiki, kila mwezi, kila mwaka mtu lazima aende kabri. Hadha haram, ma yajuz. Na kwa nini mtume amekataza hivyo? Khashyat al-ghulu. Kwa sababu wengine hawana akili mzuri. Wakienda kwenye kabri akili waruka, wakakosa na akili, wakaona ndiye Mungu kabisa uko pale, si mtume tena, wal iyadha billah. Tawasikia maneno yanayozungumza, tataajab wallah. Tataajabun. Na wataka kujua hikma ya hii hadithi na kwamba mtume alikuwa tayari ashahisi ya mambo. Wallahi leo nenda safari, Allah kupe safari uende, nenda ziara kaangalia leo. Hakuna ziara, kuna chochote inayofanya. Kaangalia. Leo kaburi ya mtume kwa mathaf, museum ya kupiga picha. Museum ya kupiga picha. Waislamu hata hawana haya, mijitu mizima mastahun. Wallahi mimi sikumwona hata mtu mmoja kizuru kwenda ziara, hata mtu mmoja. Wawili watatu wa illa nadir. Na wamwambie mtu, hey ya akhi sallim ala rasul wamshi. Amesimama pale ambaye watu mpigeni picha, huku nyuma kuna ile milango ya kabri hivi kuta. Hamu yake ni ile, sikuja kumzuru mtume, ni kuja kupiga picha nyuma kwa kuna kaburi, aende aoneshe akienda kwao. Ni fitna, si fitna hii? Fitna taswir. Yale aliyokataza mtume, yale yale ndio yanayofanya. Wa sadaqa rasulullah. Na hii dalili kuonesha ni mtume wa kweli. Alijua haya mambo yatakuja na mapema kayakanya. Ariska dhalik. La sasa na ndio maana akasema msifanye Eid, msije mara kwa mara, sitaki muje mara kwa mara. Na kishindo ni hiki mnachokiona. Kuna watu wakienda umra ni kul, nafikiri kila siku pakapitie kule. Kila yom. Kwamba leo sijaenda kule. Ala kulli hal, huko ni kukhalifu hadithi ya mtume moja kwa moja. Wala humpendi. Ukifanya hivyo si kwamba wampenda, ni mrongo, kwa sababu yeye mwenyewe yankwambia kama wampenda usije. Usinitengee wakati wa usifanye. Itakuwaje wewe mkhalifu alafu useme wampenda? Haingili kile. Kwa hivyo alikataza kwanza majumba yasifanywe makaburi. Yani tusiwache kuswali majumbani. Tukiswali majumbani ile nyumba itakuwa sasa haina tena maana ya kabr. Wazi? Lidhalika aliposema sallu fi buyutikum wala taj'aluha qubura, swalini swala za sunna nyumbani, majumba msiyafanye makaburi. Kwa sababu kule nyumbani kuna wanawake. Wale wanawake katika mwezi kuna siku 8 mpaka 10 hawaswali. Sasa wewe swali sunna, nyumba isikose swala kila yom, kila yom. Na ndio maana ukaambiwa sunna ratiba kazisali nyumbani. Wale wanawake kuna masiku yatapitia hawaswali, wiki moja wiki mbili. Fanta rajul tusalli witr yako usiku, tusalli qiyam al-layl, tusalli ratiba. Kule ni kuihuisha. Siku zile 7 8 9 ile nyumba huwa imebeba maana ya kaburi. Haina tena sala, haina dhikri. Ile nyumba inakuwa kama kaburi siku zile. Ndio hikma Mtume akatuambia majumbani swalini sala za sunna. Kwa sababu wale walio majumbani kuna siku fulani huwa hawaswali. Nyinyi wanaume mwaswali kila siku. Umeelewa hikma yake? Hadhi min al-hikma. Hadhi min al-hikma. Wala taj'aluha qubura. Kwa hiyo zile wiki moja mbili ile nyumba yako isibebe maana ya kabr. Isibebe maana ya kabr. Ndio swali sunna ratiba, swali witr, swali qiyam layl. Wazi? Tayeb. Na kukataza yeye kwenda kwenye kabri kila mara ni kwa sababu wengine watakuja kufanya ghulu kwenda kabri yake kila mara. Na hasala ma qala hasala. Wal iyad billah. Mwisho wa hadithi akasema wasallu alayya. Wasallu alayya.
Na munisalie mimi. Fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum, kwa sababu swala zenu zitanifikia mimi popote muliko. Swala zenu zitanifikia mimi popote mulipo. Aliyemsalia mtume akienda pale kwenye kabri, alimzuru akamsalia pale kabrini, na aliyemsalia mtume aliye huku ambaye hakwenda, sawa sawa, hakuna tofauti yote kwenye thawabu, sawa ambi sawa. Sasa lazima gani uende paka uende kule? Maelza. Ukienda kwenye kabri ukimswalia, thawabu zake na aliyomswalia aliye hapa sawa sawa, ma fi farq asla, kuna tofauti yote. Na ndio maana akasema wasallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum, popote mulipo mkiniswalia ni sawa na hawa walioko huko, kuna tofauti? Hakuna tofauti yoyote. Na hii yote nini? Kwa nini nakwambia mswalie pale ulipo, usiende kumswalia kule kaburini? Yote ni kulinda janaba tauhid, ni kuchunga tauhidi isiharibiwe na hawa watu. Pamoja na hamu yote alikuwa nayo na wasia wote aliotuhusia, leo tauhidi yavunjwa pale pale kwenye kaburi nje. Wal yale yale aliyokemea ndio sisi tunaenda kumfanyia pale pale nje ya kabri. Watu hufanya mayowe, mapicha ya madad ya Rasulullah, madad kidha kidha, shirki zote ziko pale. Kwa hivyo mtume hayumo, ashatukanya, ashatuhusia tusifanye, sisi ndio washindani. Kwa hivyo hii hadithi yaonesha namna gani alivyokuwa na hamu kutumia wasia kuhusia watu wasifanye haya mambo kwa ajili isiwaingize kwenye shirki, kuchunga janaba tauhid, tauhidi yetu isiharibike. Ndio maana akatukataza mpaka kwenda kwake kumswalia kule. Tuseme tumswalie pale pale tulipo, ili tauhidi isiharibike, wengine wasifanye ghulu wakaenda wakaharibu tauhid. Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, aitwa Zainul Abidin, Ali ibn al-Husayn asema Suhail ibn Abi Sahl, huyu katika tabi'in rahimahullah. Suhail asema ibn Abi Sahl, Suhail ibn Abi Suhail, naam, asema raani al-Hasan, raani al-Hasan ibn al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, aliniona huyu mjukuu wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ambaye ni Zain al-Abidin, ambaye ni mjukuu wake, inda kabri nabi sallallahu alaihi wasallam, aliniona mimi mbele ya kabri ya mtume. Alimuona Suhail mbele ya kabri ya mtume. Fanadani, akaniita. Ashamwana bwana amesimama mbele ya kabri akamuita. Asema Suhail akaitwa na Al-Hasan. Wa huwa fi baiti Fatima, na yeye yuko katika nyumba ya Fatima nyanyake. Yataasha, anakula asha. Ina maana kwa wakati wa jioni alipomuona. Faqala, akamwambia Suhail, halumma ilayya, halumma ila al-asha, ndoka hapo kabrini, twende tukale asha, twende tukale asha. Huyu ni mjukuu wa Ali ibn Abi Talib. Sasa amuona huyo tabi anafanya hivi. Qultu, Suhail akasema, nikamwambia la urid, mimi sina haja ya asha, niko sawa. Qala, akamwambia mali raaituka inda alqabri, mbona nimekuona umekwenda mbele ya kaburi? Yani sehemu yote ikutoshi, mbona umekwenda pale mbele ya kaburi ya Mtume sallam? Faqultu, sema nikamwambia sallamtu ala nabi sallam, nimekwenda mimi nikamsalimia. Sikiliza watu wenye fiqh sawa. Huyu huwezi kumtuhumu, ni kitukutu cha bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani ni albayt. Kama kuna namna ya kumpendelea kupendelea pia angependelea yote hayo. Ati utoka wengine sasa wana ghera sana, hawa wajukuu wenyewe wa mtume mwenyewe sasa fi albayt. Akamwambia huyu bwana sasa ametoa udhuru wake, sasa mimi nakuja kusalimia mtume hapa kwenye kabri. Shfi. Faqala, akamwambia idha dakhalta almasjida fasallim. Ukiingia Masjid Nabawi wewe msalimie tu. Ahitaji uje hapa. Ma yahtaj.
Na huyu mtume mbabu yake tu katika mababu zake, babu yake wa pili tu. Kwani hawezi kutetea hadhi ya babu yake? Akapagia kampeni watu waende kaburini, angetaka angefanya. Lakini hawa walikuwa waadilifu na haki, fuata haki sasa. Akamwambia idha dakhalta almasjid, haja yako kumsalimia mtume, basi msalimie ukiingia msikitini. Iko haja gani uende kaburini? Ma fi haja. Ukiingia msikitini, bismillah salatu wassalamu ala tosh. Yakfi. Akamwambia idha dakhalta almasjid fasallim. Thumma qala li, sema Suhail akaniambia inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la tattakhidhu qabri 'ida. Akamsomea hadithi sasa. Akamsomea, mimi msikia babu yangu akisema, au qala amesema babu yetu ana Mtume sallam la tattakhidhu qabri 'ida, msilifanye kaburi yangu mahali pa kwenda mara kwa mara, mara kwa mara, ndio ida. Wala tattakhidhuha qubura wasallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythuma kuntum. Amestadili na hii hadithi, na yeye ndo maana akamwambia ukiingia tu msikitini msalimie yatosha, si lazima uje hapa. Dalili yake nini? Fa inna salatakum tablughuni haythuma kuntum, popote kwenye ardhi hii mlipo salamu zenu zafika. Iko haja gani kwenda mbele ya kabri sasa? Haja ma fi haja. Ndio maana akamwambia haya maneno. Mwisho hadithi akasema laana Allahu alyahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid. Wazi. Kwa hivyo hadhi qissa, na huyu ni katika vitukufu vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akastadili na nafsul hadith kuonesha mtume namna gani alivyokuwa na hofu umma wake usije ukafanya shirki mbele ya kabri yake. Na huyu mjukuu wake ameshika manhaji ya babu yake hivyo hivyo. Babu yao Mtume sasa aliwatia hii manhaji, na yeye akamuhusia mtu ukiingia msikitini salimia tosha, hakuna kwenda kwa kabri ya Mtume sallam kwamba lazima ukasalimie kule. Sasa hii ndio fiqh ya dini sawa sawa. Leo watu kwambia yajuzu paka na kulifungia safari haswa kaburi. Mtume atuambia pale mlipo nisalieni yatosha nafika. Hawa kwambia funga na safari. Ufunge safari kutoka huku lifunge safari kaburi la Mtume. Juhal lima yafahamuna ma indahum fahm wala wa'i wala haya na dini. Kwa hivyo hii ndio hadithi yaonesha wazi namna gani walikuwa na hadhari hawa al-bait watu wasende kuharibu tauhid mbele ya kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. قال شيخ الإسلام سكذا تعليق ابن تيمية رحمه الله ما علمت أحدا، سمى شيخ الإسلام رحمه الله ابن تيمية رحمه الله، ما علمت أحدا رخص فيه. Jambo hilo leo kwamba kile utakwenda kumsalimia mtume uende mbele yake kwa kabri, sijui mtu yeyote katika ulama aliruhusu hilo, sijui, yani hakuna. Kwa nini? Asema li anna dhalika naw'un min ittikhadhihi 'ida. Kila ukitaka kumsalimia ukienda pale kwa kaburini, hiyo ina maana wewe ushalifanya ile kaburi ni Eid kwako, kila mara waja, ikibidi kila mara uende kama itikadi yako ni hiyo, na hiyo itakuwa ushaingia kwenye katazo la taj'alu qabri 'ida, tumeshakataza. Wayadullu aidan, na hii hadithi ni dalili pia kuonesha kwamba ala anna qasd al-qabri, shufuna hii hadithi ni dalili ya kuonesha qasd al-qabri, kuikusudia kaburi ya mtume lisalami, kwa ajili ya kumsalimia, hasa idha dakhala almasjid, kuingia msikiti Nabawi, liusalli, kwa ajili ya kusali, manhiyun anhu, hilo jambo limekatazwa. Kwa sababu Al-Hasan alipomuuliza Suhail, wafanya nini kabrini pale mbele, akasema nilikuja fanya nini? Kumsalimia. Kwa hivyo Sheikh al-Islam akasema hii ni dalili ya kuonesha masahaba walikuwa wamefahamu hilo jambo, hakuna kwamba wewe utaki nyumbani nia yangu naenda kwenye kabri kumsalimia, hii hakuna. La yujad hadha inda as-salaf lianna dhalika lam yushra, kwa sababu hilo jambo halikuwekwa, si sawa, si sharia. Wazi غير واضح. Hii ni istinbat ya Sheikh al-Islam kwenye hadithi ya Al-Hasan na Suhail ibn Abi Suhail. Kwa hivyo دخلت المسجد سلم على النبي واجلس.
Sala watakwenda kuzuru mara, tatokea mara ukaenda kuzuru, salamu alayhi, la basa bidhalik, ukatazwa. Na ukishakwenda mara moja fakat yakfi, la bas, ma yambaghi saa zote kwenda tena. Mara fakat yakfi, ma yalzam. Sali mtume alayhi wasallam popote ulipo. Wazi. Ama zuwar wakuja kutoka nchi zingine kuja Madina, wao lengo lao iwe ni msikiti kuja kuswali na kufanya ibada. Hii ndio malengo yao. Hawafai kunuia kabri kabisa, la yajuz. Wanuie Masjid Nabawi wasali, baada dhalik la mtu atapita ala ziara an-nabi sallallahu alayhi wasallam, la basa bidhalik. Ama kila ukitaka uenda pale, kila ukimaliza sala faradhi uenda kuzuru, kila ukimaliza sala isha uenda kuzuru, hadhi bid'a, ma yajuz. Ma fa'alaha as-salaf aslan. If'al marra khalas. Na tena hii hufanywa na nani? Na zair alokuwa msafiri kutoka nchi zingine akaingia pale. Ama wale wanaoishi pale, hadha la yajuz aslan, la yajuz. Baada waishi pale, salli ala nabii ukiingia msikitini. Lidhalika hautapata maulama wote walio pale wanaosomesha, hautapata alim wala wahid anaingia msikitini aenda kwa kabri, hakuna. Bal yaqul Imam Malik rahimahullah, hadha lam yaf'alhu ulama al-Madina aslan, ma kana mawjud عند المدينة. Labda msafiri atoke nchi nyingine afike pale, fayazuru an-nabi sallallahu alayhi wasallam marra wa yusallim alayhi, inda zaki خلاص. Ama kila kimaliza sala fulani, sala isha utakuta sana na alfajiri gurupu sheikh umiminika kaburini. Kila kitoka fajr, kila kitoka isha lazima aende akapite kabri. Hadhihi min albid'ah ma yasluh, ahdathaha ba'd an-nas, lakini ahli al-Madina, ulama al-Madina kulluhum ankaru hadha al-amr, walipinga ile jambo kabisa. Kwa hivyo wale wageni watakwenda mara alafu yamshun. Naam.
قال رحمه الله: وعن علي بن الحسين أنه رأى رجلا يجيء إلى فرجة كانت عند قبر النبي صلى الله عليه وسلم فيدخل فيها فيدعو، فنهاه وقال: ألا أحدثكم حديثا سمعته من أبي عن جدي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا تتخذوا قبري عيدا ولا بيوتكم قبورا، وصلوا علي فإن تسليمكم يبلغني حيث كنتم. رواه في المختارة.
نعم. هذا نفس الحديث، حديث علي زين العابدين رحمه الله أنه رأى رجلا يجيء إلى فرجة. Alimuona mtu kuna mwanya kwenye kabri, mahali pa kupenya, amepenya kaingia kwenye kabri. Furja, kuna sehemu imewachwa nafasi, akavuja kaingia kwenye kabri, kamuona ameingia kule ndani kabri ya mtume, yani yaksid. Na zamani asema Sheikh al-Islam, kabri ya mtume sallallahu alayhi ilikuwa wazi, ni mlango tu kuingia chumba cha Aisha, hii kabri hii. Wala hakuna sahaba hata mmoja alikwenda toka siku, hakuna hata sahaba mmoja alikwenda. Na wangetaka angefunga mlango hii kabri hii hapa. Mbona masahaba hakuna kurundikana kule? Kwa sababu wajua jambo hakuna, jambo halipaswi kufanywa. Wazi. Leo imetiwa kuta tatu na watu watakukwangura kwa makucha zile kuta, wapate kipande waende nacho. Subhan, kuta tatu wamewekea kuta na bado wataka kufizanya kule kule nani. Subhanallah. Angalia wakati sahaba lilikuwa free ile kaburi, hata mahad, hata mtu hakuna shughuli kao nalo, hakuna shughuli kao nalo. Toa salamu, ingia msikitini, salatu asu خلاص yamfikia wa خلاص. Allah ameweka malaika sayahin kama fi alhadith, yuballighuna an ummati salamahum, kama alivyosema tu. Ameweka Allah malaika sayahin fil ard, wanatembea kwenye ardhi. Ukimsalia mtume, kimsalimia, wanabeba zile salamu wanamfikishia. Hivyo ndivyo alivyosema Mtume sallallahu. Kwa hivyo akamwambia, kana inda kabri Nabii sallam yadkhulu fiha yad'u. Aliingia kwenye mwanya akapenya akaingia ndani ya kabri, yani ndani ile sehemu kabri iko. Alipoingia akawa sasa yuomba, yani yuomba Allah lakini mbele ya kabri ya mtume. Qala, akamwambia, ala uhadithukum hadithan sami'tuhu min abi an jaddi. Kamwita yani kumnasihi. Maana yeye mwenyewe ni mjukuu wa mtume, mbona yeye mwenyewe hakwenda kufanya? Na akamnasihi na huyo mtu aache hiyo tabia sende. Na mbabu yake tu. Akamwambia mimi nitakuhadithia hadithi nimeisikia kwa babangu, yani Al-Husayn. Babake ni Al-Husayn, yani Ali ibn Al-Husayn. An jaddi, babu yangu yani Ali ibn Abi Talib, an Rasulillah.
Ambao ndo asli ya babu yao. Qala, kisha akamwambia hadithi yenyewe ni hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la tattakhidhu qabri ida. Kama ile haya, usilifanye kabri yangu ni mahali pakuja mara kwa mara. Wala buyutakum qubura, wala nyumba zenu msizifanye makaburi kwa kuata kusali na kusoma Qur'ani ndani. Ukiacha kusali ndani, mkiacha kusoma Qur'ani, nyumba zitakuwa kaburi bila shaka. Fa inna taslimakum tablughuni au yablughuni aina ma kuntum, salamu zenu na sala zenu zanifikia popote mlipo, si lazima muje hapa mbele ya kabri, popote mlipo zitanifikia. Haya maneno yake mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawahu yani Ad-Dhiya Al-Maqdisi fi al-Mukhtara. Hii hadithi imepokea Ad-Dhiya, والضياء قوي من ابن حبان والحاكم، أقوى من ابن حبان والحاكم. الضياء المقدسي في المختارة. Kwa hiyo ni hadithi yaonesha namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa na hamu tauhidi isivurugwe, isichafuliwe, mpaka katukataza sisi tusiende kabri yake, tusiende, ili kuhifadhi janabe tauhidi isivunjwe. Kuna zaidi ya hiyo, mpaka ziara yake akatukataza tusende, yani tusende mara kwa mara, tusifanye Eid, inaenda mara mara moja خلاص, sio saa zote, sio saa zote. Hiyo akakataza pia kwenda kila mara, kwenda kila mara ametukataza. Sababu nini? Kuichunga tauhidi isichafuliwe. Kwa sababu mtu anayezoea kwenda kabri ya mtume mara kwa mara, mara kwa mara, huyu mara nyingi mwisho atakuja kufanya ghulu, aanze kumuomba na mtume sasa, aache kumuomba Allah, aanze kumuomba mtume, fayadkhulu fi shirk billah. Na hata kama hakumuomba atakuwa hilo jambo makosa. Yeye amesema msilifanye kabri yangu Eid, yeye amelifanya Eid, yuenda mara kwa mara, tayari tukwenda kwake tu tayari ni haram, la yajuz. Yote hayo nini amekataza? Kuhifadhi janabe tauhid isiharibiwe. Naam, fihi masail.
قال رحمه الله: فيه مسائل. الأولى تفسير آية براءة.
Naam,
الثانية إبعاده أمته عن هذا الحمى غاية في البعد.
asema ibadu ummatihi, mtume aliwaepusha umma wake an hadha alhima, na hii mipaka au hii nyavu, ghayat albu'd, kuwaepusha sana. Ma maana alhima hina? Hima ni sehemu iliyolindwa, iliyohamiwa, sehemu iliyozingirwa kaifadhiwa, huitwa hima ya mtu. Himaya yangu, utasikia mtu kwambia hii ni himaya yangu, mahali napahifadhi, sitaki paguswe. Sasa mtume aliwaekea umma wake himaya, wasivuke hapo. Himaya yenyewe nini? Ma hiya hima ar-rasul huna? الشرك ووسائله. لذلك نهى عن الشرك ونهى عن وسائل الشرك حماية للتوحيد. Kwa nini amekataza shirk na njia za shirk? Himayatan litawhid. Kwa hivyo hima ya mtume hapa nini? Ashirk wa wasailu. Ashirk wa wasailu. Hataki tauhidi iguswe hata kidogo. Na ndio maana akatukataza mpaka na kabri yake tusiende mara kwa mara. Mara moja خلاص.
قال رحمه الله: الثالثة ذكر حرصه علينا ورأفته ورحمته.
Naam.
الرابعة نهيه عن زيارة قبره على وجه مخصوص، مع أن زيارته من أفضل الأعمال.
Naam. Amekataza, hakukataza ziara mutlaqa, amekataza ziara kwa namna fulani. Ukizuru eidan hiyo ndo haram. Ama law zurta marra khalas yakfi. Lakini ukifanya ziara eidan hadha haram bila shak. Na yote aliyafanya hayo kwa nini? Himayatan litawhid, مع أن زيارة القبور من أفضل الأعمال، وفوق ذلك زيارة قبره من أفضل الأعمال. Ikiwa kuzuru kabri tu zingine zozote ni amali nzuri, كيف kuzuru kabri yake min afdal al-a'mal, lakini akaja kaikataza pamoja kwamba ni bora, na alikataza tusikariri hilo jambo kwa sababu wengine nyoyo zao hafifu waweza kufitinika wakaingia kwenye ghulu wa mtume wakamfanyisha shirki, wakafanya shirk kwa sababu yake. Naam.
قال رحمه الله: الخامسة نهيه عن الإكثار من الزيارة.
Naam, wazi yani naha anil ikthar. Kwa nini? لأن الإكثار من اتخاذ القبور قبر عيدا. الإكثار من الزيارة من اتخاذ القبر عيدا. Kila ukifanya sana ina maana ushaifanya Eid ile kabri, ndio maana akakataza.
السادسة حثه على النافلة في البيت. السابعة أنه متقرر عندهم أنه لا يصلى في المقبرة.
Naam, na ndio maana akahimiza tusali swala za sunna nyumbani. Hathuhu ala nafila fi albayt, akatuhimiza sana sallu fi buyutikum wala taj'aluha qubura. Kwa nini? Lianna almaqbara la yusalla fihi. Maqbara si mahali pa sala. Hadha hadith wazi kuonesha kwamba kaburi hakuswaliwi. Kwenye kaburi hakuswaliwi, wazi. Na ndio maana akaifananisha nyumba kama kaburi ikiwa haiswaliwi. Kwa hivyo kaburi sio mahali pa kuswali, la yajuz, haram as-sala ala al-qabr. Naam.
الثامنة تعليل ذلك بأن صلاة الرجل وسلامه عليه يبلغه وإن بعد، فلا حاجة إلى ما يتوهمه من أراد القرب.
Bila shaka. Wewe sio lengo lako ni wewe, lengo lako ni nini? Ni kufika zile salamu, basi zitafika. Kama lengo lako kweli ni kufika, basi zitafika. Au kama lengo lako si kufika salamu, ni kufika wewe, basi shauri yako. Maana kuna wengine malengo yao ni kufika wao, sio salamu zao kufika. Kama malengo yako ni salamu zako zifike, basi zitafika. Kuna malaika hasa watapeleka. Lakini wengine hamu zao kufika wao, sio salamu zao. Wafike wao, wapige picha, waone nakshi kuna ajisimulie. Hii ndio raha yao na starehe yao wenyewe. Sasa hawa hawana dawa, maradhi wanayo. Wal billah. Lidhalik Ali ibn al-Husayn alimwambia mmoja kumuhusia, akamwambia rahimahullah, ma anta wa man fil Andalus illa sawa. Kwenye sikumsalimia mtume, wewe na yule aliyeko Maghrib al-Andalus kule mkimsalimia na yule akamsalimia, mko sawa sawa kwenye ajira, kuna tofauti yote? Kwa kwenye kabri, usije kwenye kabri, yule aliye mbali na wewe ulio karibu hapo mkimsalia sawa. Ndo akamwambia ma anta wa man fil Andalus illa sawa. Aseke mko sawa sawa kithawabu. Yani ni kujifunga kwenda huko kila mara utoke kwenye kabri, la majuz hada.
قال رحمه الله: التاسعة كونه صلى الله عليه وسلم في البرزخ تعرض أعمال أمته في الصلاة والسلام عليه.
Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye barzakh, yuko kaburini, yuwaonyeshwa, yuwapelekewa amali za umma wake. Tu'rad, hupelekewa amali za umma wake. Mara yukum. Yani Mtume pale kaburini sahihi amali zako apelekewa, yuwaziona. Mara yukum. Yani ukikataa kuswali yeye atajua, ukiwa wafunga yajua, ukiwa huswali yeye atajua, ukiwa waswali atajua. تعرض عليه أعمال كذلك. طيب ليش الإمام قال هذا الكلام؟ هل هو صحيح ولا في نظر؟ الآن أعمالك تعرض عليه. Ndio maana hawa jamaa upiga pembe bwana kwamba mtume na hakufa kamwe na kwenye hadhara huja. Dalili mbona upelekewa amali kama maiti ingepelekewa? Lidhalika kathir min as-sufiyya wanatamka usema annabi hai fi qulubina. Hamaanishi ule uhai unaoelewa wewe. Huu ni uhai wa kisufi. Fahamuni. Sufia wana haya ruhania kando. Ndio maana wao kwambia maulidini huja mwenyewe huja pale. Na yeye tu, lakini ndio muonao. Utamuona ngarisha mato hivi. Ameingia. Nyie mtamuona maisha yenu mpaka mtakufa. Atamuona yeye. Ndio utamkuta kwenye hadhara mata mnatoa mijito namna hii, angalia wale. Nyinyi mshtuka mwenye ndio ameingia. Lakini nyinyi fanyeni ibada mpaka mchoke, hamtamuona. Yeye za kwa na fisq zote yako nazo na atamuona. Subhana. Shayatin zanadiqa. Hawa ni wale zanadiqa wal iyadh, la din wala dunya indahum.
La din zandiq yani ma din ma fi dunya wal iyadha billah. Maana hizi vitu kama hivi ndio wao wanashika sasa. Shubha. Hawafahamu maneno ya ulama vizuri. Wal muradu huna tu'radu alayhi a'malu ummati, yani assalam khassa. Na ndio maana kwenye hadithi akasema nini? Sallu alayya fa inna salatakum tablughuni. Hakusema fa inna salatakum wa qiyamakum wa siyamakum wa hajjakum wa umrakum, hakusema. Kwa hivyo ile salamu unamsalimia alayhi salam, malaika huibeba kenda. Lakini sasa hivi Mtume sallallahu hajui wewe kama wasali ama husali, hajui lolote kwamba wewe wasali ati husali ati wafuka, yote hayo hajui. Barzakh wa fi albarzakh خلاص انقطع عن الدنيا. Idha mata ibn adam inqata amalu. Hakujui wewe, hajui wewe, yani umeswali ukuswali, umefunga ukufunga, yote hajui. Wazi. Lakini ataambiwa fulani amekuletea salamu hiyo, ataambiwa. Kwa hivyo anayechojua yeye kule kaburini anachopelekewa ni assalam faqat. Tu'radu a'malu ummati, yani assalam faqat. Ndio alisema nini? Inna lillahi malaika sayahin yuballighuna anni salamakum. Bas hiyo ndio alisema. Usiongeze na mengine eh? Amesema wa malaika wananifikishia salamu zenu mkinisalimia zafika. Hajasema swala zenu wala sadaka zenu wala zaka zenu wala birri yenu, hajasema hayo. Kwa hivyo hayo hayajui. Atayajua yale anayoletewa na malaika ndio atakayojua. Nao nini? Salamu. Wazi غير wazi. Lakini haja jamaa amepanua daira. Wao kwa wao mtume hata hajafa kamwe. Na kule kule kaburini hutoka akaja na akawazuru wao na nafikiri pia wao hunena, sijui kama ni hivyo. Sio kila maulidi pia hudhuria maulidi yale fulani hasa ya kibara. Ya maulidi yamepangwa tabakat, kuna ile ya kuna mengine yua hayo hali kwa kila mtu, kuna yale ya zijomba yale kila mtu yale ya kawaida, kuna mengine haya huwa hasa na ikitoka huwa kuna kaki موجود عنده يقولون هذا. Maulidi pia kwa tabakat. Sasa nafikiri yale ndo huhudhuria, haya mengine hahudhurii. واضح. Lakini هذه كلها خرافات من خرافات الرسول صلى الله عليه وسلم في القبر حي حياة برزخيا يعلمه الله. Hakuna mtu anajua. Na ule anayekuja maulidini shetani, ni iblisi, si mtume. Lakini wao kimwona huona ni mtume, lakini si mtume, kwa sababu iblisi hawezi kujibadilisha mtume. Sasa wao ile shepo unaiona huwa ni shetani yule. Ule shetani umwambia mimi ni mtume ninakuja, naye usema tangaza. Shetani hawezi kujigeuza sura ya mtume kabisa, lakini aweza kusema yeye ni mtume. Hilo aweza kusema. Kadanganya. Sadaqaka wa huwa kadhub. Shetani si mrongo. Atakwambia haamini mtume. Wewe utatangaza mtume amekuja, simameni. Simameni ameingia. Kumbe shetani ameingia. Al-iyadha billah. Lakini kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi al-barzakh, fi al-qabr. واضح غير واضح؟ طيب. Hapo tumemaliza huu mlango, naktafi bihadha القدر.